Down attitude. Ya kwamba sisi ndio tunaoelewa na tunaoelekeza vidole kwa watu na kuona ya kwamba ni nani wa mbinguni na ni nani wa kwa shetani. Lakini tunasahau ya kwamba Yesu licha hata baadaye, kumbukeni tunaposoma Injili ya Yohane mlango wa 8, yule mwanamke ambaye alifumaniwa katika uzinzi na akaletwa kwa Yesu, watu wamebeba mawe wakisema kwamba sheria yasema mwanamke akipatwa katika hali hii yuwapaswa kupigwa mawe hadi afe. Na Yesu akawatazama, hakusema lolote. And I believe aliyetufunza alituambia kwamba a closed mouth catches no fly, which is true. Kifunga mdomo, ni lini inzi itaingia kwa mdomo? Haiwezi, ushafunga mdomo. Wanaotaka ufungue ndio inzi ziingie, unaambiwa yangu siongee. Yesu aliwatazama, akafunga mdomo, na baadaye akainama akaanza kuandika chini. Wakamsonga na kumsukuma. Musa alituagiza. Akainuka akasema, asiye na dhambi nawe wa kwanza wa kutupa jiwe. Na akainama tena. Tuambiwa kwamba kuanzia yule mzee hadi yule mdogo wote waliweka mawe chini na kwenda zao, kwa sababu kila mtu alikuwa na nafasi ya kujirudia, kujitazama na kujua kwamba kama sio huruma na upendo wake Mungu Mwenyezi, hakuna mtu ambaye anastahili. E Mungu, kama ungalihesabu maovu yetu, ni nani angelisimama? Lakini kwako kuna msamaha wa nini? Kuna msamaha wa dhambi. Ndipo tunaona ya kwamba hata Yesu alipojua kwamba huyu mama Msamaria ana mume ambaye siye mume wake, bado anatoa mwaliko na kumwambia kwamba maji nitakaokupa ni maji ya uzima wa milele. Kwa hivyo anamwahidia kwamba kuna kile ambacho ataweka ndani yake hivi kwamba ni kisima ambacho hakitapungukiwa, maana ni Roho Mtakatifu ambaye anamiminwa ndani yetu, yule ambaye tulimpokea wakati wa ubatizo wetu. The moment we let the Spirit of God hover in our lives and lead us, we do not fail in this journey, because it is not us, it is the Spirit of God working in each one of us. Na Roho wa Mungu anapofanya kazi ndani yako na ndani yangu, nini kingine ambacho kitatutoa katika wema wake Mungu Mwenyezi? Hakuna. Hamjambo? Kipindi cha Kwaresma kinatualika nini? Tunasema kwamba Lent is a journey, though difficult or often difficult. It involves sacrifice, self-examination, and also we must look at the cross and actually draw strength from that cross. Hakufa kwa sababu ya wale ambao ni waadilifu. Hakufa kwa sababu ya wale ambao ni watakatifu. Alikufa kwa ajili ya wale ambao ni wadhambi. Nani ambaye si mdhambi hapa? Me included. Nani amefika mbinguni? Wako hapa? Hakuna. Sisi wote tunang'ang'ana kila kuchao. Unapoamka, you know that I have a battle that I have to keep fighting. Na ndio ndugu zangu, tunaposema kwamba Mungu anatujalia nafasi tujitazame kama huyu mwanamke Msamaria na tuweze kujua kwamba tuna jukumu baada ya kujielewa, baada ya kujitambua na baada ya kujiona, ile aibu inaondoshwa. The shame that is in us when we receive forgiveness from God, kwa sababu tunasema Mungu sio kama mvuvi wa samaki hivi kwamba atarudisha.
Ataweza kurudisha ndoano baada ya kupata yule samaki. Mwenyezi Mungu anaposamehe anasahau. Ni kama huyu mtu ambaye padri mama alikuwa anasema Mungu anazungumza nami na huwa ananiambia mambo. Akamwambia, basi kama huwa anazungumza na wewe, nenda umuulize akwambie zile dhambi ambazo mimi nimetenda na nahitaji kuziungama. Na mama akaenda kama kawaida, Yesu alimtembelea akamwambia, Father amenituma. Sorry. Father amenituma nikuulize uniambie zile dhambi ambazo ako nazo na ungependa aweze kuziungama. Na Yesu akamtazama akamwambia, hebu mwambie kuna kitu nakumbuka. Sababu the moment we confess, God does not remember. What about us? Tunaposameheana, do we remember? Do we? We still remember. Alinifanyia hivi, alinitendea hivi. Yet tunasema kwamba tunaitwa wakati waja ambapo hamtaenda tena katika hekalu hili ama kanisa hili, kama vile ambavyo alimwambia yule Msamaria, hamtaenda mlimani tena wala kwenda Yerusalemu, maana Mungu atakuja na kukaa ndani yetu ili tuweze kumwabudu katika roho na katika ukweli. Wakati ambapo tumekomaa na tunapoelewa kwamba Mungu ni roho, kwa hivyo ni Mungu anayekuja na kukaa ndani yetu. And that is why even today as you follow this gospel, unakuta ya kwamba Yesu anaweza kumleta polepole na kumwelekeza katika huyo roho ambaye yuaja na kukaa ndani yetu. Na baadaye anapiga hatua zaidi na kumwambia kwamba lakini saa inakuja, na ndiyo sasa waabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na ukweli. Kwa hivyo anazungumzia pia kuhusu Baba, Baba ambaye Yesu Kristo anapoulizwa kama atakula anasema nini? Tumesikia akisema kwamba mimi nina chakula msichokijua ninyi. Hapo wafuasi wakaulizana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ni kufanya mapenzi ya yule aliyenituma na kutimiza kazi yake.